Swali lake huyu anaitwa Rehema Ngolwe kutoka pale Vianzi. Swali lake, je, shekhe, kuweka dawa nywele ni halali?
Alhamdulillah, kuweka nywele kwa mwanamke dawa, kuweka nywele yeye hajaweka wazi nywele, yani anafanya nini? Kama nakusudia nywele itakuwa laini, kama nadhuru au nadhuru baadaye, in fact haoni si hivi, lazima ushauriane mhusika. Kama mhusika asema hii dawa bana haina shida, unaweza kutumia, atumie. Rangi blue, rangi nini hii ambaye haifai kabisa. Kwa nini? Hii tabia wanafanya kina mama wa magharibi, wazungu, na binti Muislamu haitakiwi yeye kufanana hawa watu,
Ndio.
Haitakiwi kufanana. Ama kupaka wewe yeye nyeusi, mimi zaidi ya mara ngapi hapa nimesema hadithi ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia babake Abubakar alikuwa na ndevu nyeupe na nywele kichwa nyeupe kabisa. Mtume anasema badilisheni hii rangi ya nyeupe, lakini usimgusieni nyeusi. Lakini hii ziada ya hadithi hii ina khilaf baina ulama, mwingine anasema maneno ya Mtume, mwingine anasema sio maneno ya Mtume. Lakini kauli mimi ninaona katika ulama nakubali naye, hii ziada katika hadithi ni mudraja. Mtume hajasema. Mtume akasema badilisheni nywele hii, maana wekeni henna, lakini hajasema Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni usitumieni nyeusi au black, hajasema. Lakini tuseme hata Mtume amesema usitumieni nyeusi, tuseme hata hadithi ni sahihi, yani hii sentence ya mwisho hadithi maneno ya Mtume. Simeelewa vizuri maneno yangu? Ulama wanasema kama mwanamke au mwanaume anapaka ile nyeusi kufanya ghush, kumdanganya mtu, haram. Kama hadanganyi mtu na yeye umri yake inaendana na nyeusi, hamna shida. Simeelewa vizuri?
Naelewa.
Lakini mzee ana miaka 80, 85, kutembea maskini hawezi, unaenda saluni unamweka nyeusi, huyu mzee umempamba au umemharibu?
Umemharibu.
Sasa hii sio zina. Hata kama sema hadithi hii jumla ya mwisho katika hadithi Mtume akasema, Mtume akasema manake kwa babake Abubakar yuko mzee sana, hastahiki. Lakini wako sahaba, mimi nimetaja zaidi ya mara ngapi, Hasan al-Hussein, Abu Sa'id al-Khudri, wengi. Ibn al-Qayyim katika Zad al-Ma'ad ametaja alikuwa wanapaka nyeusi. Lakini nzuri zaidi ambayo haina khilafu ni kupaka mtu brown.
Sawa.
Mtume alikuwa anatumia brown na Abubakar vile vile, ambaye brown manake ni nyeusi ambaye iko nyepesi, hajaiva, kama ikala ya kahawa. Ile Mtume alikuwa anapaka, na hii red henna, hamna shida. Lakini black ina ugomvi baina ulama, lakini kwa sahihi mimi naona kama mwanamke au mwanamume hamghushu mtu na inaendana na umri yake, haina shida.
Naam, asante.